Yule msanii kuna kipindi tulisema na mahusiano naye Ibra.
Ah.
Binafsi kwanza nilisikia wivu. Unajua sisi Wakongomani tunang'ang'ana huko, sisi tunapendaga wanawake wale wakubwa.
Eh,
Sasa nikaona mama Odemba afanga na kosa.
eh. Wewe ukaumia, kwa hiyo ukawa jealous kidogo.
Yes. Yeah. Ilikuwa ni kiki au ilikuwa kweli mama uli fall in love
Ah,
kwa mwanao?
ile kwa sababu mimi ni mwanamitindo maarufu na ambaye ninaishi nchi za nje.
Mm, mm,
So nilikuja na project ambayo yani nilikuwa nataka yani kurudi, yani ile kuipush, na nilikuwa sasa project yangu ilikuwa ya mziki.
mm, mm. Yeah. Okay.
Yeah. So nilitoa nyimbo ambayo ya Singeli, nyimbo yangu yani, I think yani hata mkiingia YouTube mtaiona.
Uh-huh. Mm-hmm.
So ile nyimbo nilikuwa nataka nipate pia yani watu kutoka wafuasi, yani is like fans, yeah, nipate fans
Mm. I get you. Mm-hmm.
Engagement.
wa, yeah, engagement. So ikabidi yani lazima, so kwa Tanzania, it's not easy, eh? It's now, eh? It's not easy kwa Tanzania. Tanzania is like when you are good,
Yeah.
wananchi wa Kitanzania, what I can say, wa Tanzania wanakuwa hawakusapoti kazi yako, sio kama enzi zangu za zamani.
Mm.
Enzi zangu yani it's like when you are like a model, unatoka kwenye magazeti, wanaandika habari zako vizuri, lakini nao kwa sababu kuna hii ya kufosi ya kupata kiki, so lazima sasa kasema as a Miriam Odemba, hata kama ni legacy napendwa, so ngoja na mimi nishtue kidogo nchini huko tunaita nchi za Instagram, yani mjini Instagram.
Mm. Mm. Kiki. Mm. Ushtue kidogo. Ehe. Ehe. Ehe.
So nikasema okay, nitashua, lakini ile issue ilikuwa sio ya kweli, ilikuwa tu ni iweze kutoka kwenye mziki and ilikuwa vizuri, ilipush, ilienda vizuri.
Okay. Ilienda vizuri kweli. And people thought, watu mpaka sasa hivi wanaamini hivyo. Walikuwa wanaamini they dated.
Eh?
Ikiwemo hata mimi nilizungumza kwa wivu.
Hata wewe ndio maana ukaumia.
Ah, kwa kweli hapana,
Jiras.
Ah.
siwezi. Yule ni mdogo wangu, siwezi kabisa kumdate, yani Ibra.
Mm.
Yani ile ilikuwa tu ni kiki na imeisha. Na sasa hivi kitu ambacho tunachofanya, nataka yani kuja na kitu kipya kuwaletea Watanzania. Watanzania tusipende kuiga mambo ya kiki.
Yeah.
Nataka yani like before as a Miriam Odemba nilikuwa nafuatiliwa sana. I have my legacy.
Mm.
Hata wamama yani ukiangalia ma models chipukizi wanaokuja, mama zao walikuwa wananiambia, jamani mwanangu nataka uwe kama Miriam Odemba.
Mm.
Miriam Odemba, yani nimejiwekea heshima ambayo heshima yangu inaishi milele na itaendelea kuishi milele.
Yeah. Ni kweli. Mm. Yeah, true. Mm.
So mimi so nimerudi sasa hivi nchini, nataka kusaidia mamodels ili tuweze kuwaweka kwenye right platform ambayo yani watatoka kama mimi kimataifa.
Mm. Okay.
Hiyo ajira.
Yes, kuwapa ajira.
The Bantu, the Bantu.